Humphrey Polepole sio kinyonge, hayuko peke yake. Nyuma ya pazia kuna kundi kubwa la watu ambao wako naye hasa kwenye hiki anachokifanya sasa. Kigogo wa 2014 ametoa tahadhari kubwa kwamba kuna shida kubwa sana mbele na isipoangaliwa sasa kuna mparanganyiko mkubwa sana unakuja ndani ya hii nchi. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini Polepole anazungumza mambo makubwa na mazito sana bila uoga? Kwa sasa karibia kila siku Humphrey Polepole anajitokeza na kuzungumza hadharani huku akizungumza mambo makubwa na mazito sana. Itakumbukwa kwamba tarehe 8 mwezi Agosti 2025 Polepole aliibuka tena na kuzungumza mambo mengine makubwa na mazito sana ambapo aliibua sintofahamu kifo cha hayati Magufuli, alifichua tusiyoyajua kumhusu Job Ndugai baada ya kifo chake na baadaye kutuma ujumbe wake kwa rais kuhusu kugombea kuelekea uchaguzi mkuu na kadhalika. Je, ni kweli kwamba Polepole yupo ndani ya Tanzania? Kigogo wa 2014 anasema, nitaomba nimnukuu hapa kigogo huyu wa 2014 akisema, tafakari yetu, nimemsikiliza sana Polepole siku ya jana kwa mambo aliyoongea na aina ya watu anaowataja kuwa anazungumza nao kuhusu yanayotokea CCM. Ni wazi kuwa kuna webu kubwa sana nyuma yake. He is not acting alone, na hafikiri kuacha haya hivi karibuni mpaka misheni yao iwe imefanikiwa kwa ukamilifu sana. Kuna shida kubwa mbele na isipoangaliwa sasa kuna mparanganyiko mkubwa sana unakuja ndani ya hii nchi. Ninaomba nirudie kwa faida yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kigogo wa 2014 anasema, tafakari yetu, nimemsikiliza sana Polepole siku ya jana kwa mambo aliyoongea na aina ya watu anaowataja kuwa anazungumza nao kuhusu yanayotokea CCM. Ni wazi kuwa kuna webu kubwa sana nyuma yake. He is not acting alone, na hafikiri kuacha haya hivi karibuni mpaka misheni yao iwe imefanikiwa kwa ukamilifu sana. Kuna shida kubwa mbele na isipoangaliwa sasa kuna mparanganyiko mkubwa sana unakuja ndani ya hii nchi. Kisha akamalizia na hashtag ya Kigogo Media Updates. Hayo ndio ambayo Kigogo wa 2014 amejitokeza na kuyazungumza huku akifichua kwamba nyuma ya Humphrey Polepole kunalo kundi kubwa sana ambalo ndilo ambalo lipo na Polepole, hasa kwenye hiki ambacho Polepole anakifanya sasa.
Wetu.
Kwa upande wake Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula yeye amezungumza yafuatayo. Askofu Mkuu anauliza, je, Polepole anapata wapi ujasiri huu? Humphrey Polepole anazungumza mambo saba. Kwa mujibu wa askofu hapa tunaanza na jambo la kwanza. Rais Samia usithubutu kuchukua fomu ya kugombea urais siku ya tarehe 9 Agosti 2025. Namba 2, Rais Samia ni mgombea haramu ndani ya CCM. Namba 3, CCM wanaifahamu ACT Wazalendo, hivyo hiyo sio ya kushindana nayo kwenye urais. Namba 4, yule bwana out, Tundu Lissu aachiliwe huru. Namba 5, Rais Samia aitishe mjadala wa kitaifa baada ya Tundu Lissu kuachiliwa huru. Namba 6, Rais Samia aanzishe mchakato mpya kwa ajili ya kupata mgombea wa CCM. Namba 7, vyombo vya dola vijipange. Je, visimuunge mkono Rais Samia? Je, unafikiri Humphrey Polepole anamaanisha nini anaposema kuwa CCM wanaifahamu ACT Wazalendo? Je, unafikiri kwa nini Polepole pia anamtaja mara mbili mbili Salum Mwalimu wa Chauma? Je, unafikiri kwa nini anasisitiza ya kuwa Lissu aachiwe huru kwanza kabla ya kuanza mchakato wa uchaguzi? Je, unafikiri kwa nini anataka vyombo vya dola vijipange? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Itunge, Dar es Salaam, mwezi Agosti 8, 2025 saa 5 na dakika 55 usiku. Haya ndiyo ambayo ameyazungumza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, hasa hasa katika haya ambayo anayafanya sasa Humphrey Polepole. Lakini pia nitakukumbusha katika yale aliyowahi kuyazungumza Kigogo wa 2014 tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu wa 2025, ambapo alisema Bwana Humphrey Polepole akumbushwe, aelimishwe na asifokewe. Kumekuwa na mjadala mkali miongoni mwa wanachama na wadau wa siasa kuhusu uhalali wa Rais Samia Suluhu Hassan kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Baadhi ya wanachama wa CCM wakiwemo mwana CCM mwenzetu Humphrey Polepole wameibua hoja zinazotilia shaka mchakato huu. Hata hivyo, hoja hizo zinapaswa kuchunguzwa kwa kina kwa kutumia katiba ya CCM pamoja na historia ya mchakato wa uteuzi ndani ya chama hiki kikongwe. Haya anayozungumza Kigogo kwa kuyaandika ama kuyachapisha kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Kigogo anaanza na jambo la kwanza, katiba ya CCM na uteuzi wa mgombea urais. Kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, ibara ya 39(1) inasema mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya CCM hupendekezwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, yani NEC, na kuidhinishwa na Mkutano Mkuu wa Taifa. Ibara ya 40 inaeleza utaratibu wa uteuzi kuwa ni kupitia vikao halali vya chama ambapo jina la mgombea hupitishwa baada ya mchakato wa ndani, ikiwa ni pamoja na mapendekezo kutoka mikoa, kamati kuu CC na hatimaye NEC na mkutano mkuu. Katika mazingira ya rais aliyepo madarakani, hasa katika kipindi cha muhula wake wa kwanza, historia inaonyesha kuwa CCM imekuwa ikiteua mgombea huyo kuwa mgombea pekee kwa kipindi cha pili. Hali hii si mpya, si haramu na wala haijakiuka katiba ya chama. Kigogo anaenda kwenye namba 2, anasema mfano hai, mchakato wa mwaka 2020. Katika mwaka 2020 hayati John Pombe Magufuli alipitishwa kuwa mgombea pekee wa CCM kwa nafasi ya urais kwa kipindi cha pili. Mchakato huo ulifanyika kwa mujibu wa katiba ya CCM na bila upinzani ndani ya chama, hali ambayo ilionyesha umoja na mshikamano wa CCM nyuma ya mgombea aliyekuwepo madarakani. Humphrey Polepole ambaye kwa wakati huo alikuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM na mjumbe wa vikao vya juu vya chama, aliunga mkono mchakato huo bila kupinga kwamba ulikuwa haramu au wa kibaguzi kisiasa. Hivyo basi, endapo anahoji uhalali wa Rais Samia kuwa mgombea pekee leo, anapaswa pia kuhoji uhalali wa mchakato wa Magufuli mwaka 2020 ambao yeye binafsi aliushiriki kikamilifu. Namba 3, uhalali wa Rais Samia kwa mujibu wa historia ya CCM. CCM kwa miaka yote imekuwa na utaratibu usioandikwa moja kwa moja, lakini uliojengeka kwa misingi ya mwendelezo wa uongozi uliopo madarakani. Mifano ya kihistoria ni kama ifuatavyo. Mwaka 1995 na mwaka 2000 Benjamin Mkapa alipata uteuzi wa pili bila upinzani mkubwa ndani ya chama. Mwaka 2005 na 2010 Jakaya Kikwete alipendekezwa na vikao vya chama kuwa mgombea wa vipindi vyake viwili bila upinzani wa maana. Mwaka 2015 na mwaka 2020 hayati Magufuli alipendekezwa na chama kwa vipindi viwili, kipindi cha pili akiwa mgombea pekee bila kupingwa ndani ya chama. Utaratibu huu unaonyesha kuwa ndani ya CCM rais aliyeko madarakani kwa muhula wa kwanza huwa na nafasi ya kupitishwa kuwa mgombea pekee kama anatimiza masharti ya kikatiba na hajatenda kosa la kimaadili au kisiasa lililofifisha imani ya chama kwake. Namba 4, Je, mchakato huu ni haramu? Kama mchakato huu ni haramu, basi uharamu huo ulianza tangu miaka mingi, hasa mwaka 2020 ambapo Polepole mwenyewe alikuwa mjumbe wa kamati kuu na NEC iliyompitisha Magufuli kuwa mgombea pekee. Haikuwahi kusemwa kuwa ni kuvunja katiba, bali kuliitwa mshikamano wa chama. Kama Polepole anakataa uhalali wa Samia kupitia vikao hivyo, anapaswa pia kukiri kuwa alishiriki katika kuhalalisha mchakato aliyouita sasa haramu, hivyo kuonesha ukinzani wa kisiasa usio wa kikatiba wala wa kihistoria. Namba 5. Rais Samia ni mgombea halali kikatiba na kihistoria. Mchakato wa Rais Samia kupitishwa kuwa mgombea pekee wa CCM kwa uchaguzi wa mwaka 2025 ni wa kihalali kwa mujibu wa katiba ya CCM na umefuata historia na utaratibu wa chama uliodumu kwa miongo kadhaa. Wanachama wa CCM, viongozi wa chama na wananchi kwa ujumla wanapaswa kuelewa kuwa kuteuliwa kwa mgombea mmoja haimaanishi kukandamiza demokrasia, bali ni matokeo ya mshikamano wa chama na imani kwa uongozi uliopo. Nitakukumbusha pia varangati lililojitokeza siku za hivi karibuni kati ya Rostam Aziz pamoja na Humphrey Polepole. Itakumbukwa kwamba Rostam Aziz alijitokeza hadharani naye pia na kumlipua vikali Humphrey Polepole. Lakini pia Polepole naye hakuweza kuvumilia, naye akajitokeza tena kwa mara nyingine na kumjibu vikali Rostam Aziz. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.